Kijana vipi?
Safi, mambo vipi?
Asalamu, naona leo umependeza.
Yaani nimependeza kweli kweli. Si unaona nimevaa vya bei
Aisee, hatari. Kwa hiyo kijana, nikiangalia kabisa kuanzia viatu, sokisi, suruali, shati, hapa umevalia shilingi ngapi?
5,000.
Elfu ngapi?
5,000.
Kwa hiyo maana yake ukipiga hesabu viatu ni shilingi ngapi, sokisi, suruali, shati?
Hapa kuna 92, hapa 5,000, hapa 100,000, hapa 85, jumla 5,000.
Ehe. 5,000.
Eh,
Kijana, wewe ulisoma?
nilisoma.
Mm. Kwa hiyo kijana, wewe napenda kukuona kwenye filamu ile filamu Machozi ya Mkristo. Kwa hiyo wewe umo kwenye hiyo filamu,
Eh, nimo
uliigiza kipande gani?
kipande cha kushauri.
Uliigiza kipande cha ushauri.
Eh,
Kwa hiyo vipi, wewe bado hujaoa?
mimi bado sijaoa.
Wewe ni kijana
Eh, mimi ni kijana na miaka 12.
miaka
12.
Kwa hiyo wewe unawaza kuoa lini? Mbona miaka 12 kabisa unawaza kuoa lini?
Bado bado, labda 2032.
Kwa hiyo kabisa kwenye hii filamu mke wako hayumo.
Hayumo.
Ah, basi tu haina shida, ngoja tuongee na hao wengine eti.
Haya.
Dada vipi?
Safi kaka.
Haya, naona mmependeza.
Kawaida yetu.
Kwa hiyo dada, nikiwaangalia ni kama nyinyi sio watu wa kawaida, na mavazi mlioyavaa ni mavazi ya bei. Kwa hiyo hapo umevalia shilingi ngapi?
Wangu mimi nimevalia 15,000.
Eh, 15,000.
Ya.
Kwa hiyo na wewe niliwahi kukuona kwenye hiyo filamu ya Machozi ya Mkristo. Kwa hiyo kwenye hiyo filamu uliigiza kipande gani kama wewe?
Mimi kama mimi niliigiza mama ambaye sina imani ya Mungu.
Eh.
Napenda sana utajiri kuliko kumpenda Mungu aliyeniumba.
Kwa hiyo dada, mfano tukiingia kwenye upande wa kidunia, ndivyo ulivyo au hebu waambie ndivyo ulivyo, mpendi Mungu?
Hapana, sivyo.
Ehe.
Mimi ninasali na imani ya Mungu, nampenda Mungu wangu aliyeniumba, sababu hayupo mwingine aliyeniumba zaidi yake.
Jameni, watu mnaotutazama, mnawasikia, msiwe mnadhani mkimuona huyu yuko kwenye upande wa kichawi, msiwe mnasema eti ni mchawi. Huyu anasali na anampenda Mungu, lakini kwenye hiyo filamu mtaona mambo yake, kuigiza kwake kwenye kipande gani. Kwa hiyo dada, kwenye hii filamu una bado hujaolewa au una mume?
Amina mme.
Una mume?
Ya.
Kwa mume wako unampenda au humpendi?
Ami nampenda sana.
Unampenda sana, ila kwenye hiki kikundi hayumo.
Ya. Yeah.
Hayumo?
Mm.
Aha. Sawa sawa dada, tuko pamoja. Ngoja niongee na huyu mwingine. Naona ana katoto. Katoto vipi? Unasemaje? Hebu nisalimie. Huyu bado hajaelewa, huyu hajaelewa kabisa, ila yuko anafundishwa. Muda sio muda mdogo, mnaweza mkaanza kumuona kwenye skrini. Kwa hiyo dada, vipi wewe?
Poa.
Mbona umetulia?
Mi nimetulia au?
I see. Kwa hiyo dada yangu, nikiwaona naona nyinyi sio watu wa kawaida. Nikiangalia mavazi na sura zenu ni kama nyinyi sio watu wa kawaida. Kwa hiyo wewe unaishi wapi?
Mi naishi Geita, kata ya Geita Kasulu.
Ah, unaishi Geita.
Mm.
Tuseme Geita.
Geita.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo dada, wewe kwenye upande wa kuigiza uliigiza kipande gani?
Mi niliigiza kama mke wa mtu,
Mm-hmm.
nikaigiza kama hivi mnashauri kama mwanaume alivyo na dharau.
Ah, uliigiza kama mke wa mtu.
Eh. Mm.
Hiyo huyo mume wako kweli ni mume wako kabisa, baba yake na huyu mtoto?
Hamna, huyo sio mume wangu, huyo ni mume tu kama kuigiza tu fulani, lakini mume wangu sio yeye, yuko nyumbani.
Jameni, mnayotutazama mnamsikia anawaambia kwamba yeye kwenye kipande chake cha kuwa mke wa mtu kwamba yule sio mume wake, mume wake yupo kabisa, baba yake na haka katoto yupo. Kwa hiyo dada, huyo mume wako yumo kwenye hiki kikundi au
Yeye yuko nyumbani ila hayuko kwenye hiki kikundi.
kwa nini usimushauri na yeye aingie?
Yeye mambo ya kuigiza hapendelei sana.
Hapendelei?
Yeah.
Kwa hiyo wote nyie wote mnataka kusaidiwa nini kupitia mtandaoni? Mnataka msaidiwe nini au mnataka mfike wapi?
Mimi nataka watusaidie watazamaji ili kusudi watusapoti angalau na sisi tuwe waigizaji wakubwa.
Jameni, mnasikia? Hebu wanaomba kwamba muwe mnawafuatilia kila siku na mfanye vile vinavyofuata kama nini? Mfanye like na nini? Au hujui?
Sikusoma.
Wanasema sabu
Sakafisirafu.
We labda we dada wewe unajua kuviongea, wanasemaje? Wanasema sabu,
Subscribe.
unausikia? Hebu rudia.
Sakafasiripwa.
Na wewe hebu ongea, wanasemaje? Wanasema yaani huyu kijana ananichekesha huyu. Hebu rudia tena.
Sakafurisafu.
Jamani, wanaomba mfanye subscribe. Ndio maana huyu hajui kuongea, hakusoma, ndio maana naongea.
Sakafurisafu.
Haya haya, sawa sawa kijana wangu.
Asante sana.